Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ni fakhri kubwa kwangu leo kukutana na mwalimu wangu Qari Hussein. Kwa wale ambao hamjui, alinifundisha Qur'an na nabashiria hajawahi kunichapa. Alhamdulillah, hata nilipomwona kidogo nimechanganyikiwa, na Mwenyezi Mungu atamhifadhi na atamlipa kwa malezi aliyotupatia, na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie katika wale ambao waliosifiwa ahlul Quran, ahlullahi wa khasatu, na sisi Allah tujalie tushike njia yake. Maashara almuslimin, bila kupoteza wakati tutaingia katika maudhui moja kwa moja kama Allah alivyotukusanya katika usiku huu wa leo katika mji huu wa Bungoma, katika msikiti huu Masjid Tauhid, baada salati al-Maghrib. Ningependa insha Allah tuangazie jambo ambalo kila mwanadamu alitafuta, mdogo kwa mkubwa, mwanamke kwa mwanamme, kafiri na Mwislamu, yuatafuta hili jambo na yualitafuta kwa bidii. Mwanamme kwa mwanamke wote wanatafuta, tajiri kwa maskini. Jambo hili nalo ni furaha katika maisha na utulivu. As-saada, kule mtu kuishi maisha ya saada, happiness in life. Na jambo hili watu wamekhtalifiana hupatikana vipi katika maisha ya mwanadamu. Mwingine akaona ukitaka kuishi maisha mazuri ya furaha basi kusanya mali. Mwingine akaona si kukusanya mali bali ni kupata cheo. Na kila mmoja ana tafsiri yake ya vipi atakavyoishi maisha mazuri. Lakini dini yetu ikiwa imekamilika inatupatia mwongozo vipi tutaweza kuishi maisha ya furaha. Na darsa hii yetu ya leo insha Allah tutaangazia sababu ambazo zinampelekea mtu kupata maisha ya furaha hapa duniani. Na maisha haya yakipatikana utakuwa hauna dhiki, na mitihani yakikupata utaweza kustahimilia na ipite kwa wepesi. Maashara almuslimin, mali ni miongoni mwa njia ambayo mambo yako yatakuwa sahali ukipata mali. Lakini je, ukipata mali yamaanisha kwamba utakuwa na maisha ya raha? Wangapi ambao wana mali na hawana raha? Wangapi ambao wana mali wanaishi maisha ya dhiki? Wangapi ambao wana mali hawalali bila kutumia tembe? Wangapi ambao wana mali imekuwa sababu ya wao kufanyiwa sihir, kurogwa na kupigwa aini na hasad. Lakini mali haya yakitumika katika njia nzuri itakuwa ni khairi kwake na itakuwa ni ufunguo wa kuishi maisha mazuri. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifu aina ya mali. Ukipata mali hii basi utakuwa ni mwenye kufanikiwa ikiwa mali yako iko na sifa hii. Sifa gani? Asema sallallahu alaihi wasallam, ni'mal malu salih lilmar'i salih, iliyoje mali ambayo ni nzuri iliyochumwa kwa halali, ikiwa iko katika mkono wa mja mwema. Mali iliyopatikana kwa njia nzuri ya halali, na hiyo mali ikaangukia katika mkono wa mja ambaye yafanya khairi. Sasa hapo mali inakuwa ni sababu ya kuishi maisha ya raha. Leo insha Allah nataka kuangazia sababu 10 ambazo zitakupelekea wewe kuishi maisha ya furaha hapa duniani biidhnillah. Bila kupoteza muda, sababu ya kwanza ni al-imanu billah, kuwa na imani, kuamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu na kumkubali na kumtambua na kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika kitabu chake, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, yeyote atakayekuwa ni mwenye kufanya amali nzuri, sawaan awe ni mwanamme au mwanamke, lakini sharti awe ana imani. Tafadhali. Allah subhanahu wa ta'ala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, yeyote atakayekuwa ni mwenye kufanya amali nzuri, sawaan awe ni mwanamme au mwanamke, lakini sharti anapofanya amali hii awe ana imani, wa huwa mu'min. Allah asema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah ahidi asema tutampatia maisha mazuri ya furaha. Hapa tupata faida, haezi kuishi maisha ya furaha ikiwa mtu hamwamini Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti ya kuishi maisha ya raha. Raha ni neema, wana mbele yako chakula tofauti tofauti, lakini akila ni pale tu anaponja, baada hapo he feels empty inside. Lakini tunazungumzia maisha ya furaha ambayo unaisikia ndani ya roho yako na wapata utulivu. Basi yule ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu hii atapata, na yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini malaika wake na kuamini vitabu tukufu zilizoshukishwa na mitume wake na siku ya Kiyama, kadhalika akaamini alqadar, mipangilio aliyopanga Mwenyezi Mungu na kukadiria, akawa na imani akaamini pia, basi mtu kama huyu huwa na utulivu katika moyo wake. Lakini billahi alaik, mtu ambaye anaishi dunia hii na haamini kama kuna Mungu, hebu niambie maisha yake huwa vipi? Akiwa na shida mkimbilie nani? Kwa sababu kuna baadhi ya shida haitatuliki kwa pesa. Kama ni njaa, waweza kwenda ukanunua chakula ukala kutumia pesa zako, lakini ukiwa mgonjwa na maradhi ambayo huelewi na madaktari wameshindwa kukutibu, wapewa kila dawa, uko pale pale, na juu yake huamini Mungu, utamkimbilia nani? Maashara almuslimin, kule kumwamini Mwenyezi Mungu ndo ufunguo wa kupata maisha mazuri. Lakini wallahi thumma wallahi, mtu yoyote ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu, basi kuwa na hakika ya kwamba hana maisha mazuri wala hana maisha ya furaha. Kwa dhahir waona nyumba yake kubwa, gari yake kubwa, waona kwamba na cheo, waona vaa nguo nzuri, lakini hapa ndani kuna moto wa waka. Mshawahi kujiuliza kwa nini katika miaka ya nyuma iliyopita hakuna nchi ambayo ilikuwa ikiongoza kwa watu kujiua, suicide, kama Sweden? Na Sweden ni katika nchi ambazo zilikuwa ni nchi za kitajiri, na kule mwananchi yapewa kila kitu, skuli ni bure, fees ni bure, matibabu ni bure, nyumba pia ni bure. Yali mambo ambayo sisi Afrika yatusumbua, fees kule ni bure, mpaka university ni bure. Kama ni matibabu hospitali ni bure, hapa hospitali bili yatupeleka mbio. Kama ni nyumba, kama hauna pesa bure wapewa nyumba, hapa rent yatupeleka mbio. Kama haufanyi kazi wapewa pesa ukanunue chakula, yani kila kitu wapewa. Bali saa zingine ukiwa na mtoto mgonjwa wapewa pesa ya kumwangalia mtoto na umpeleke holiday pia. Lakini maadhalika hakuna wale ambao walokuwa ni wenye kuishi maisha ya dhiki na wanaojiua kama wao.
Sasa kama wapewa kila kitu na kila kitu ya dunia wako nayo, kwa nini katika dunia wao ndo walikuwa wakiongoza namba 1 watu wenye kujiua na kujikata roho? Kwa sababu wamekosa kumwamini Mwenyezi Mungu. They have everything except al-imanu billah. Wako na kila kitu lakini hawana al-imanu billah, ikawapelekea kutoishi maisha ya raha, maisha ya furaha. As-saada fuqidat fi hayati, ikakosekana maisha ya furaha katika maisha yao, ndio wakawa wanajiua. Huenda katika gorofa akajirusha, mwingine akachukua bunduki akaingiza kwa mdomo akalepua mabongo yake, mwingine akajidunga masindano. Ana kila kitu, mbona yuajiua? Kwa sababu hapa ndani hana furaha. Njia ya pili ya kupata furaha katika maisha yako, sababu ya pili ni kufanya amali nzuri. Na amali nzuri waweza kufanya baada swala, amali nzuri waweza kufanya baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu ni kusimamisha swala. Wataka maisha ya furaha, simamisha swala katika maisha yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi anapopata dhiki, pindi anapopata stress, pindi anapopatikana na mitihani, alikuwa akikimbilia kuswali, kwa sababu swala ndio ilikuwa ikimtuliza. Kiasi cha kuwa alisema wajuilat qurratu aini fi salah, na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba utulivu wangu na raha yangu na furaha yangu naipata ninapokuwa ndani ya swala. Na alipokuwa akiswali alikuwa akipata raha na utulivu hali ya juu. Na inapowadia wakati wa swala akimwambia Bilal, arihna biha, arihna bisalati ya Bilal, hebu simamisha swala tusikie raha, tuswali, tuzungumze na Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, je, wajua ya kwamba swala unayoswali inakuwa sababu ya wewe kupata maisha ya furaha, khasatan salatul fajr. Ukiswali salatul fajr kwa wakati, ukaswali kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu, na kama ni mwanamume ukaja msikitini jamaa, basi swala hiyo inakuwa ni sababu ya wewe kupata maisha ya furaha. Si maneno yangu, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi juu ya swala, hasatan salat alfajr, asema yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ahadikum idh huwa nama thalatha uqad yadribu ala kulli uqdatin alayka laylun tawilun farqud. Shaitani unapolala kila usiku, leo pia ukilala, afunga fundo tatu unapolala. Ya kwanza akifunga ya kwanza apuliza, sema alaika laylun tawil farqud, usingizi leo usiku ni mrefu, lala. Ya kwanza yafunga. Achukua hiyo ya pili, yaifunga fundo katika kichwa chako, kisha yarudia hayo hayo maneno, yasema alaika laylun tawilun farqud, leo usiku ni mrefu, we lala. Ya pili achukua ya tatu, afunga fundo ya tatu katika kichwa chako, mwisho wa kichwa chako asema, afunga fundo ya tatu hivi, asema alaika laylun tawilun farqud. Hivi ndo wanavyofanya, na hivi ndo pia wachawi hufanya, wenye kufanya sihri. Allah amesifu wanaofanya sihra, sahirat nafathati fil uqad, wakifunga fundo wenye kufanya uchawi wanataja jina za mashaitani, wakifunga fundo. Sasa afunga shetani kila usiku ukilala, yuafunga katika nyuma ya kichwa chako, yuafunga fundo tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila usiku. Sasa vipi utaweza kuifungua fundo hii? Ni kama wewe umeshikwa mkono wako umefungwa na kamba ama umetiwa pingu.
Kila siku ukilala shetani ya kutia pingu ili asubuhi ikifika awe amekushinda. Lakini Allah ametupa suluhisho. Allah ametupa suluhisho. Suluhisho aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba hizi pingu alizofunga shetani na fundo katika kichwa chako, na akikutia katika akili akikwambia usiku ni mrefu lala, ataka ulale upitwe na qiyamul layl, ataka ulale upitwe na salatul fajr, ataka ulale upitwe na kusoma Qur'an, ataka ulale mpaka jua liwe limetoka. Kila usiku shetani unapolala yeye ataka kufanya hivyo, kwa sababu ataka kuanzia kazi yake kesho asubuhi iwe rahisi. Akiweza kusababisha wewe ushindwe kuswali salatul fajr, ajua kwamba siku hiyo ashakushinda. Sasa hizi fundo tatu zilizofungwa utazifungua vipi? Fundo ya kwanza asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in istayqadha wa dhakara Allah ta'ala in hallat al-uqda, akienuka asubuhi na mtaje Mwenyezi Mungu anaposema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, ya kwanza yafungika. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha tawaddaa in hallat uqdah, akienuka kitawadha, fundo ya pili yafunguka. Itakuwa imebakia ngapi? Moja. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha salla in halla al-uqdah kulla, na akienuka kuswali basi fundu la mwisho linakuwa limefunguka. Sasa shetani anakuwa hana nguvu juu yako siku hiyo, ishafunguka ya pili, ya mwisho inakuwa pingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini shetani ili kazi yake iwe rahisi siku inayofuata, ye huanza kazi yake usiku, huanza usiku, ataka kukushinda kesho. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupa suluhisho. Mtaje Mwenyezi Mungu, tawadha, swali, sawani ya salati alfajr, iwe qablia, iwe qiyamul layl, wewe ujue kwamba fundo tatu usashe. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa asbaha nashitan tayyiban nafs, ainuka siku hiyo na mtu ana nishat, ana nguvu, anakuwa ni mchangamfu, tayyiban nafs, na morali yake inakuwa juu, na unakuwa weza kufanya lolote siku hiyo. Wa illa, asipofanya hivyo na fundo hizi zimefungwa tatu, hakumtaja Mwenyezi Mungu wala kutawadha wala kuswali, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa illa asbaha khabithun nafsi kaslan, awakuwa huyu mja asubuhi akilala anakuwa ni mwenye kupitikiwa, basi akiamka kutoka usingizi, jua limetoka, hajamtaja Mwenyezi Mungu, hajatawadha, hajaswali, ainuka siku hiyo nafsi yake ana dhiki, anakuwa na ameamka, twasema ameamka na upande wa kushoto. Mombasa twasema hivyo, sijui hapa mwasemaje. Twasema mtu ameamka on the wrong side of his bed, bad moods, anakuwa na siku mbaya. Ukimzungumzisha mwanzo akija kazini utaona amefura, amekasirika siku hiyo. Asubuhi asubuhi huanza kukasirika, ya Fatah ya Razzaq, ameanza na hasira. Ujue kwamba hakuswali alfajiri huyo, hakuswali alfajiri. Fundo tatu, pingu tatu za shetani bado ziko katika kichwa chake. Kisha katika riwaya, bala shaitanu ala udhuni, shetani huinuka akakojoa katika masikio yake. Mwenye kutaka maisha ya raha ahifadhi swala, na uanze siku yako kwa kuhifadhi swala za asubuhi, na itakuwa sababu ya kuishi maisha ya raha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa asbaha nashitan tayyiban nafs, ainuka ana hamu, ana morali, ana good moods, aweza kuchapa kazi, he's happy. Wa illa, asipofanya hivyo, hakumtaja Mwenyezi Mungu wala kutawadha wala kuswali, asbaha khabithun nafsi kaslan, ainuka na atakuwa katika hali mbaya. Maashara almuslimin, Nataka msikize maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah juu ya swala. Sikizeni asemaje juu ya swala, namna inavyoleta mazuri katika maisha yako. Asema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, walisalati ta'thirun ajibun fi daf'i shururi dunya. Asema swala ina athari kubwa tena ya ajabu, namna inavyokuwa ni yenye kurudisha balaa za dunia, inakuhifadhi na shida na balaa za dunia. Wala siyama idha u'tiyat haqqaha min at-takmili dhahiran wa batina, khasatan ukiswali swala vizuri ukachunga arkan na shurut na wajibat na khushu' ya swala, ukaswali vizuri, basi kila unavyokuwa swala yako inavyokuwa bora zaidi, athari yake inakuwa bora zaidi. Kisha asema famastudfi'at shururu dunya wal akhirah walastujlibat masalihihima bimithli salah, hakuna kitu ambacho inakuwa ni yenye kukuhifadhi kutokana na shari za dunia na akhira, na hakuna jambo ambalo lenye kukuletea khairi ya dunia na akhira kama vile swala. Hakuna mfano wa swala. Wasirru dhalika, na kwa nini ni hivyo? Siri ni kwamba inna salata silatun billahi azza wa jalla, swala ni kamba ambayo inakufunga na Mwenyezi Mungu, inakuconnect na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unaposema Allahu Akbar, wazungumza na nani? Wazungumza na nani? Allah. Siri ya swala ni hapo. Kwa nini swala ni sababu ya mafanikio duniani na akhira? Wa ala qadri silati al-abdi bi rabbih azza wa jal tuftahu alayhi min alkhairati abwabuha, na kulingana na vile unavyoshikamana na swala ndipo unafunguliwa milango ya khairi zaidi. Kisha watuqta'u anhu min ash-shururi asbabuha, na pia unakuwa ni mwenye kukatiwa sababu za kukuletea shari, zinakatwa, mizizi hutolewa. Watafidhu alayhi mawadu at-tawfiq min rabbih azza wa jal, na baada swala anaposhikana naye Mwenyezi Mungu hummiminia khairi na humtilia tawfiki, wal afia was-sihha wal-ghanima wal-ghina wal-rahati wan-na'im wal-afrahi wal-masarrat kullaha muhdharatun ladayhi wa musari'atun ilayhi. Anaposimamisha swala kisawasawa, basi mtu kama huyu apata tawfiki, kila akichukulia hatua katika jambo fulani waona kwamba jambo fulani hilo jambo anafanikiwa. Kisha Mwenyezi Mungu humpa afya na humpatia, humuondoshia maradhi na humpa ghanima na humpatia ukwasi na humpatia raha na humpatia neema na humpatia furaha, na kila jambo la kheri husukumwa kwake kwa sababu ya namna alivyokuwa na imani na alivyoshikamana na swala. Kwa nini swala ina siri hii? Kwa sababu swala inakuconnect na Allah subhanahu wa ta'ala, inakufungamanisha na Mwenyezi Mungu. Ukisema Allahu Akbar, wazungumza na Mwenyezi Mungu. Unapofanya bidii katika namna unavyozungumza na Mwenyezi Mungu, ndipo Allah hukufungulia milango ya khair. Sababu ya tatu yenye kukupelekea wewe kuwa na maisha ya furaha hapa duniani ni kumtaja Allah jalla jalaluhu, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala amfundisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi anapokuwa nasikia dhiki katika maudhia ambayo yaliyomfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba alikuwa akisingiziwa uongo, na katika mambo ambayo yanachoma nafsi ya mtu na yanakuwa ni yenye kumtia uchungu ni pindi watu wanapokuwa ni wenye kukusingizia uongo. Watu wanapokuwa ni wenye kukuzuilia na kukusingizia uongo, inachoma sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisingiziwa uongo kila saa, wakimuita al-kadhib, wakisema yeye muongo, wakimuita as-sahir, wakisema ni mchawi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo mimi ni imamu wa msikiti tu, ni imamu wa msikiti, nikiambiwa kwamba huyu imamu yafanya kazi ya uchawi nitasikiaje? Na watu wanisingizie na waeneze katika mji huu kwamba amekuja mchawi huyu ajifanya imamu, nitakuwa nasikia vipi? Fa kaifa nabiyullah, mtume wa Mwenyezi Mungu aitwa mchawi, ikawa yamtia dhiki sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akashukisha aya kumtuliza mtume wake, akasema Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Allah asema kwa hakika najua kifua chako wasikia dhiki kwa yale ambayo wanayosema juu yako, lakini suluhisho iko wapi ili dhiki hii iondoke? Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Leta tasbihi kwa wingi, sema subhanallah na umsujudie Mwenyezi Mungu. Dhiki hiyo na maudhia unayokupata itakuwa ni hafifu, yani ile dhiki unaosikia katika kifua chako kwa sababu ya maneno ya watu itakuwa ni hafifu, you can handle it. Allah atakufanyia wepesi na haya dhiki itatoka. Ulama wakataja yeyote ambaye ataka kuishi maisha ya raha aondoshewe dhiki, amtaje Allah kwa wingi, amtaje Allah kwa wingi. Sababu ngapi hizo? Tatu. Nataka niwape sababu 10, sijui kama mtakubali na sijui kama mtayakumbuka. Haya, pokea nyingine. Sababu ya nne, yeyote ambaye ataka maisha ya raha ashikamane na Qur'an al-Karim. Tuisome kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuipokee, itatuongoza na itatubadilishia maisha yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba kitabu hii itatuongoza katika njia iliyonyoka. Itakushika mkono Qur'an ukishikamana naye, uisome na ujue na uizingatie yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoleta. Na ukishikamana na Qur'ani hii italeta baraka na khairi katika nyumba yako na maisha yako. Na ukipata baraka utakuwa ni mwenye kupata maisha ya furaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kitabu ambacho kina baraka, kina khairi, italeta utulivu na maisha ya furaha kwako. Sababu ya ngapi hiyo? Alimamu Tahawi azungumza juu ya Qur'ani na namna inavyoleta khairi. Katika hii sababu ya nne niliyopatia, asema falqur'anu huwa ash-shifaa'u at-tam min jami'i al-adwiyati al-qalbiyyati wal-badaniyya wa adwa'i ad-dunya wal-akhirah wama kullu yu'ahhalu lil-istishfa'i bih. Asema Alimamu Tahawi rahimahullah, Qur'ani ni tiba na ni dawa na ni tiba ambayo inaponyesha maradhi, tena tiba iliyotimia isiyokuwa na shaka, kutokana na kila aina ya maradhi yanayofungamana na moyo na yanayofungamana na mwili. Maradhi ya moyo mathalan una kibri, maradhi ya moyo mathalan una shida ya hasidi, maradhi ya moyo mathalan wakuwa ni mwenye kufanya mapenzi ya haramu, wampenda mwanamke wa watu, maradhi ya moyo mambo uliwati. Haya ni katika machafu ya moyo. Qur'ani inatibu. Ukishikamana na Qur'ani ukaisoma ukaizingatia, yaponesha maradhi haya. Kadhalika maradhi ya mwili, wangapi ambao walikuwa na kansa kupitia baraka za Qur'ani wanavyosomewa na wanavyojisomea wakapona. Kisha sema wa adwa'i dunya wal akhirah, na maradhi ya dunia na akhirah. Lakini akasema wama kullu yuahlu lilistishfa'i bi, lakini si kila mmoja ataweza kuitumia Qur'ani mpaka akapona, mpaka uwe na iman, uwe na yaqini. Wataka maisha ya raha, afwan, wataka maisha ya furaha, shikamana na kitabu cha Allah. Sababu ya tano, katika mambo ambayo yenye kumpelekea mtu aishi maisha ya furaha ni mtu kuepukana na uchoyo na pia awe tayari kuwasaidia wenzake. Asema badli al-ma'ruf wal-jud wal-ihsan, kule kufanyia watu wema na kuwafanyia watu ihsani inakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukupatia maisha ya furaha, na kule kuepukana na uchoyo na matamanio ya nafsi, ukajinyima ukasema wacha nimpatie huyu, wacha nimsaidie mwenzangu, basi inakuwa sababu ya Allah jalla jalalu kukupatia maisha mazuri. Allah asema Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Al-Imam Ibn Qayyim azungumza juu ya faida ya sadaqa. Faida ya sadaqa na kule kufanyia watu wema na ihsani, namna inavyomfaidisha mu'min, bal hata faida kwa kakafiri. Alkafir akitoa sadaqa inamnufaisha hapa duniani. Asema Imam Ibn Qayyim rahimahullah juu ya fadli sadaqa, inna laha ta'thiran ajiban fi daf'i anwa'i albala walau kanat min fajir au min dhalim bal min kafir. Ajabu ni vipi sadaqa ina athari kubwa jinsi inavyomlinda mtu kutokana na balaa, hata kama yule mwenye kutoa awe ni mtu mwovu, awe ni mtu dhalim, bali awe ni mtu kafir, sadaqa inamlinda kutokana na balaa. Asema fa inna Allah ta'ala, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadfa'u biha, kupitia sadaqa Mwenyezi Mungu yamlinda, yadfa'u anhu anwa'an min albala, yamlinda mtu kutokana na aina tofauti tofauti ya balaa. Wa hadha amrun ma'lumun 'inda an-nasi wa khasatihim wa 'ammatihim, na hili ni jambo ambalo linajulikana, unapowasaidia wenzako na Mwenyezi Mungu anakulinda kutokana na kila aina ya balaa, hata kama ni kafir. Na hili ni jambo watu wamekubaliana, Waislamu wamekubaliana, wasiokuwa Waislamu wamekubaliana. Wa ahlul ardi kulluhum muqirruna bih liannahum jarrabuh, na wanaoishi katika dunia hii na ardhi ya Mwenyezi Mungu wamekubaliana, hata kama wametoka kutoka dini tofauti, hata kama wametoka kutoka kabila tofauti, hata kama wametoka kutoka nchi tofauti, jambo moja ambalo wamekubaliana ni kwamba mwenye kusaidia watu basi naye pia atapata khairi, liannahum jarrabu, kwa sababu wamejaribu, hata makafiri wakaona faida ya sadaka. Saa zingine waona watu ambao si Waislamu lakini wanatoa sadaka sana, kwa sababu wamejaribu, ukitoa wapata manufaa. Hamujawahi kuona watu wa baniani na makalasinga wanavyotoa sadaka? Ama hamjaona? Hamjaona watu wenye kuabudu masanamu namna wanavyotoa sadaka? Kwa nini? Kwa sababu wameona faida yake, namna inavyolinda kutokana na balaa. Ikiwa kafiri akitoa sadaka Mwenyezi Mungu humlinda na humhifadhi kutokana na shida, je, mu'min akitoa itakuwaje? Mmenielewa? Ikiwa mtu dhalim, mtu fajir, mtu kafir akitoa sadaka inakuwa sababu ya yeye kulindwa kutokana na balaa, je, mu'min akitoa sadaka hali yake itakuwaje? Si itakuwa ni zaidi? Itakuwa ni zaidi. Katika mambo ambayo yanayosaidia mtu kupata maisha ya raha, maisha ya furaha, ni kuwafariji watu. Kuna kutoa sadaka, hiyo ni moja. Lakini sasa hii ni point nyingine, itakuwa ya ngapi? Ya sita. Kuna kutoa sadaka kumlisha mtu, kumsaidia huyu, lakini kuna aina ya sadaka, aina ya wema ni kumuondoshea mtu ambaye ana shida, ukamuondoshea shida yake. Mathalan, amekuja mtu msikitini hapa leo akasema, enyi Waislamu, mimi nimefungiwa nyumba na watoto wangu walala nje kwa mvua, na leo mimi sijui nitalala wapi, na waomba munisaidie niweze kulipa kodi mwezi huu. Hii ni sadaka watoa, lakini jinsi unavyoitoa hiyo sadaka ni kumwondoshea mtu kurba, mtihani mzito ambayo yuko nayo. Hiyo ni sawa na kumwona mtu barabarani ukampatia kikombe, ukampatia chupa ya maji. Chupa ya maji ni sadaka, sio? Lakini sasa hii nukta hii inazungumzia kumwondoshea mtu tatizo nzito aliyokuwa nayo. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman faraja an muslimin kurba faraja Allahu anhu kurbatan min kurbati yawm alqiyama, mwenye kumwondoshea mtu uzito na Mwenyezi Mungu atamuondoshea uzito siku ya Kiyama. Lakini uzito siku ya Kiyama pia Mwenyezi Mungu atakuondoshea uzito wa dunia, kwa sababu Allah asema Hal jazau lihsani illa lihsan. Mwenye kutaka kuishi maisha ya furaha awe yuko tayari kuondoshea watu shida zao, na unapomtatulia mtu shida nzito, wallahi mwenye kufaidika ni wewe, si yeye. Narudia tena, mwenye kumwondoshea ndugu yake uzito ajue ya kwamba anayefaidika ni yeye mwenyewe, wala si yule uliyemuondoa. Yule amefaidika kidunia, lakini wewe umefaidika zaidi duniani na akhera. Kwa hivyo unapomtondoshea mtu, yule hana ihsani, nilimfanyia hivi, alikuwa na hivi, nikamtatulia, hana fadhila, ujue ya kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu anayokufanyia ni makubwa, bali yule ambaye aliyefaidika katika nyinyi wawili ni wewe uliotoa, kwa sababu ya faida unayopata duniani na akhera. Sababu nyingine ya mtu kuishi maisha ya furaha, awe ni mwenye kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu na asidharau neema za Mwenyezi Mungu. Usione wenzako wamepewa na wewe ukanyimwa, ridhia na fungu lako. Lakini pindi unapokuwa na tabia kukodoa macho, mmoja mwanamke nyumba yake iko sawa, basi akaenda kwa jirani, akaona jirani amenunua TV sijui ni 50 something inch. Akija nyumbani wakiangalia habari na mumewe, ambia kwani hii ndo TV? Basi hujaona hii ni TV aina gani? Mujarrad ameona TV ya jirani, amedharau neema yake Mwenyezi Mungu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo yenye kutupatia njia vipi tusidharau neema ya Mwenyezi Mungu. Akatupatia mwongozo akasema sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru an la tazdaru ni'mata Allahi alaykum, waangalieni walioko chini yenu na wala kila saa msiangalie walioko juu yenu, isije kila saa mnapoangalia juu yenu mkadharau neema Allah aliyokupatia. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa gari, usimwangalie aliyekuwa na gari kubwa, angalia yule ambaye anaye baiskeli. Angalia yule aliyekuwa na pikipiki. Ikiwa Mwenyezi Mungu ankupa pikipiki, usimwangalie mwenye gari, angalia yule ambaye anaye baiskeli. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupatia baiskeli, usimwangalie aliyekuwa na pikipiki, angalia yule ambaye watembea kwa miguu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupatia miguu, usiangalie yule aliyekuwa na baiskeli ukasema huyu hateseki kama mimi napigwa na jua, ana baiskeli. Angalia yule ambaye hana miguu. Daiman ukitaka kuishi maisha ya raha, angalia walioko chini yako, kwa sababu hatari iliyoko unapoangalia walioko juu yako. Aliyekuwa na miguu amwangalie aliyekuwa na baiskeli, yule ndio yuko sawa. Aliyekuwa na baiskeli amwangalie yule ambaye alikuwa na pikipiki, huu ndio yuko sawa. Aliyekuwa na pikipiki amwangalie yule alikuwa na gari ndogo, asema huu ndio yuko sawa. Aliyekuwa na gari ndogo angalie yule ambaye alikuwa na gari kubwa, akasema huyu ndio yuko sawa. Aliyekuwa na gari kubwa angalia yule alikuwa na helikopta, akasema huyu ndio yuko sawa. Aliyekuwa na helikopta akasema hii nini, angalia watu wana private jets. Sasa kila saa ukiangalia walioko juu yako, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasara itakayopatikana ni kwamba utaona kwamba Mwenyezi Mungu hajakupa kitu, utadharau yale Mwenyezi Mungu alikupatia. Katika sababu ya mtu kuishi maisha ya raha ni mtu awe ni mwenye kukaa na kuangalia walioko chini yake, atasema alhamdulillah, mimi nalalamika, angalia hawa hali yao, ya Rabbi lakal hamd. Itakupelekea kuishi maisha ya furaha. Angalia neema Mwenyezi Mungu aliyokupatia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ya ngapi hiyo? Ya saba. Pokeeni ya nane. Katika sababu ya mtu kuishi maisha mazuri, katika sababu ya mtu kuishi maisha ya furaha ni Mwenyezi Mungu ampatie marafiki wazuri na watu ambao ni wazuri wanaomzunguka na wanaomzingira.
Na marafiki wazuri itakuwa sababu ya wewe kufanikiwa duniani na akhera. Tuseme mfano, kuna mtu leo amekuja hapa, amekuja kwa darsa, alafu kuna mtu rafiki yake amempigia, ambaye wewe twende mahali fulani, akamwambia hakuna shida, kuna mgeni amekuja kutoka Nairobi, wacha tumsikize alafu tutakwenda kule. Basi akaja akakaa, lakini lengo lake haikuwa kusikiza darsa, lakini kwa sababu amekaa na mtu mzuri, wakaja msikitini pamoja na akavutwa, inakuwa sababu ya yeye kupata khairi. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watu wanapokuja katika majalisi dhikri, vikao ambavyo wanavyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa sababu ya huyu mtu kuwa atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi. Na namuomba Allah Jalla fi ula, kama tulivyokusanyika hapa, Allah tusamehe madhambi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema qad ghafartu lahum fa'ataitahum ma sa'alu wa ajartuhum mastajaru. Hawa wale wanachotaka nishawapatia, na wale ambao wanaogopa nishawalinda nayo yale wanaogopa, na sisi tunaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, Allah tulinde nayo. Malaika atasema rabbi fihim fulanun abdun khata inma marra fajalasa ma'ahum. Ya Rabb, katika kile kikao kuna mtu mmoja muovu ana madhambi, amekuja katika kikao hicho ambapo watajwa wewe, na alipita tu akaamua kukaa tu hivi, fajalasa ma'ahum, akakaa. Mtume SAW sallam akasema ya kwamba Allah asema walahu ghafart qad ghafart, na yeye pia nimemsamehe. Limadha? Humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu ambao mtu yeyote anayekuja kukaa nao katika vikao ambapo ninapotajwa, basi wajue ya kwamba nishawasamehe. Jazakallah khair, jazakallah khair. Tosha, tosha. Ahsante. Jazakallah khair. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu atasema na huyo pia nishamsamehe. Kwa nini? Humul qaum la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu ambao wamekaa katika kikao ninapotajwa mimi na akaja mwenzake akakaa naye, basi huyo pia nishamsamehe. Kukaa na kundi nzuri, kusuhubiana na watu wazuri, itakuletea baraka na kufanikiwa duniani kabla al-akhirah. Niwapatie sababu nyingine, itakuwa ya ngapi hiyo? Itakuwa ya ngapi? Nataka munitajie ya kwanza, al-imanu billah. Ya pili kusimamisha, ya tatu kutoa sadaqa. Ya tatu ni dhikr, kumtaja Mwenyezi Mungu. Ya nne ni kusoma na kushikamana na, ya tano ni kutoa, ya sita ni kuondosha watu shida, kuwafariji watu, ya saba kukumbuka yale neema za Allah aliyokupatia. Usidharau neema za Mwenyezi Mungu. Ukiangalia neema Allah aliyokupatia, alhamdulillah, hakuna mtu yuko sawa kama mimi, alhamdulillah. Waona walioko chini yako, hawa hawana na mimi na haya, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuna wangapi ambao watoto wao walikuwa wakilalamika, baba, sisi tunataka hii, tunataka hivi. Siku moja baba akawachukua akawapeleka slums Manyata, sijui kama hapa mko na slums, akawapeleka kwa slums. Wale watoto wakaona vile watoto wengine wanavyoishi, wakasema hakuna watu wana neema kama sisi, wakatulia. Yule baba alipoonesha watoto wenzake, alipoonesha watoto wake namna watoto wengine wanavyoishi na majumba wanaolala na vyakula wanavyokula, akaambia kuleni hiyo chakula na wao, anasema no. Sasa ikifika nyumbani kitu chochote mama yao wanawapatia wanakula, hawaitishi pizza wala baga. Wakiletewa sima wanakula, kwa sababu kuna wengine hata hiyo sima pia hawana. Sasa kule kuangalia walioko chini yako ina athari kubwa katika maisha yako, itakupelekea umshukuru Mwenyezi Mungu na uishi maisha ya raha, uone kwamba hakuna mtu ana raha kama wewe. Lakini pale unapokodoa macho unaangalia waliokuwa juu yako, huyu ana gari kubwa, huyu ana nyumba kubwa, huyu ana hivi, itakupelekea udharau neema Mwenyezi Mungu aliyokupatia.
Na hapo utaanza kujipatia maisha ambayo hauna, utakuwa ni mwenye kutafuta. Ahsan. Jazakallah. Yaonekana. Jazakallah khair. Ahsan Allah. Jazakallah. Sheikh wangu mkarimu bwana, si mchoyo kama mimi, mimi nimeziacha hapo hapo. Ahsan, barakallah. Ahsan Allah. Sasa na mimi pia natoa bwana. Karibu mzee wangu. Wapatie, wapatie. Karibu, karibu. Patie Sheikh. Lakini hii moja ya mwalimu wangu na hii ni yangu. Jazakallah khair. Kwa hivyo hizo ni neema. Alafu tukasema baada hapo kusuhubiana na marafiki wazuri. Sasa hizo zitakuwa sababu ngapi? 8, sio? Nataka niwape 10 katika mambo ambayo yenye kukusababishia kuwa na maisha ya furaha, uishi maisha ambayo hakuna mfano wake, ni Mwenyezi Mungu kukupatia mke mzuri. Mwenyezi Mungu kukupatia mke mzuri. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mataa, dunia ni mataa, wa khairu mataiha almar'atu salihah. Na katika hadithi nyingine fi Musnad Imam Ahmad, min as-sa'adati almar'a, katika mtu kuishi maisha ya furaha ni mtu apate mambo kadhaa. Mmoja katika haya mambo kadhaa akasema Mtume SAW sallam, arba'un min as-saada, mambo manne ni katika mambo ambayo yatakusahalishia upate maisha ya furaha hapa duniani. Ya kwanza akataja almar'atu saliha, Mwenyezi Mungu kupatia mke mwema, mke ambaye yakufahamu, mke ambaye hakukalifu, mke ambaye unapokosea yakurekebisha, mke ambaye hakulazimishi umpatie maisha ambaye hauna uwezo nao, mke ambaye ukikuwa ni mwenye kumwona wafurahi. Na huyu mwanamke ambaye alisifiwa namna hii anakuwa na sifa kadhaa. Almar'atu saliha huja katika mambo kadhaa. Idha nadhara ilaiha sarratu, ukimwangalia yule mwanamke namna alivyojiweka, usafi wake, namna alivyokaa, wasikia raha ukimwona. Jambo la pili, wa idha amaraha ata'atu, na ukimwamrisha mke wako, mke wangu mimi sipendi hili jambo, achana naye, yoacha. Ukimwambia mke wangu mimi napenda uwe ukiswali kwa wakati, wacha kuwa busy na watoto ukasahau mpaka wakati wa swala, napenda uswali kwa wakati, akakusikiza. Sababu ya pili, ya kwanza ni kumwona, la pili ni mwanamke ambaye yakusikiza. Jambo la tatu, wa idha ghaba anha hafidhathu fi nafsiha wa mali, na unapokuwa wewe umesafiri ama uko mbali, mke kama huyu anakuwa ni mwenye kuhifadhi tupu yake, hamfungulii mume mwingine. Kadhalika mali yako ya kuchungia usiharibie. Ukipata mwanamke kama huyu utaishi maisha ya raha sana. Mwenyezi Mungu atujalie, na wale ambao tunao Mwenyezi Mungu awajalie wawe hivi, na wale ambao wako hivi Mwenyezi Mungu awazidishie. Kila mtu na bahati yake, sio? Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah. Sababu ya tisa hiyo, sio? Sababu ya mwisho nitakayotaja ni mtu asiwe ni mwenye kushikamana na dunia kupita kiasi. Ujue ya kwamba maisha ni mapito. Ukitaka kuishi maisha ya furaha, ichukulie dunia kama kitu kidogo, lakini ukiweka dunia kwa roho utateseka na utaumia na utapata dhiki. Dunia ukipata iweke wapi? Iweke wapi? Kwa mkono, lakini usiweke kwa roho. Siku ukiweka dunia kwa roho utaumia. Mmoja katika watu ambao Nafikiri aliweka dunia kwa roho. Alinunua gari mpya. Aliponunua gari mpya, mtoto wake akachukua kalamu, akachukua, mnajua zamani tulipokuwa tunasoma math skulini kulikuwa na compass set wapewa secondary, si ndio? Alafu kule compass set kuna ile kitu ya chuma unazungusha hivi. You remember? Not compass, ni compass ile unaweka kalamu, divider. Divider unaifanya hivi. Yule mtoto akaenda akachukua ile gari mpya akaanza kuchora chora kwa ile gari mpya. Yule akitoka kutoka nyumba ona gari imekwaruzwa kwaruzwa. Kwa hasira akamshika yule mtoto na kumzaba, akachukua ile mawe iliyokuwa karibu akampiga piga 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 yule mtoto mpaka vidole vikavunjika vunjika, zikabomoka bomoka kwa hasira. Baadaye mtoto alipoenda akapelekwa hospitali na nini, mpaka watu wakashangaa, wewe mtoto wamfanya hivi? Kisha cha kustaajabisha, babake aliporudi kuangalia gari, mtoto angalia atapeleka garaji afanyie gari mpya amenunua, hata wiki haijapita. Akiangalia yule mtoto alikuwa amescribe, alikuwa yuandika mabruk ya baba. Dunia imeingia kwa roho. Ulama wanasema alhayatu qasira, maisha ni mafupi. Fala tuqassirha bilhammi wal akdar, na usizidi kwa maisha haya mafupi ukajitia dhiki kwa mambo na kujitia stress za ovyo ovyo. Dunia ichukulie kama mapito. Ukipata leo alhamdulillah, ukikosa alhamdulillah. Lakini ukichukulia dunia kwamba ni kitu kubwa, basi utaishi maisha ya dhiki ya ajabu. Lakini ichukulie dunia kama kitu kidogo. Sijui kama tuelewana. Imetokezea hii alhamdulillah, alhamdulillah, mambo madogo makubwa za hayakutupata. Hii imetokezea alhamdulillah, yatapita. Lakini pindi dunia ikiwa ni kubwa katika macho yako, utafeli katika maisha haya. Dunia iwe ni kitu kidogo na isikuwe ni kitu kubwa katika macho yako, wala usiweke dunia katika roho yako. Lakini siku dunia ukiweka kwa roho yako, ukipata hasara kidogo wakasirika, ukiibiwa mali yako ikiibiwa wapata maradhi. Ya nini uishi kwa dhiki? Wewe nenda na maisha vile ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu mitihani yakikupata katika dunia yako itakuwa ni wepesi, you can handle it. Lakini dunia inapokuwa ni kitu kubwa kwako, kitu kidogo ikikupata waona kama ni jabali la kuangukia. So take it lightly. Na dunia hii uliipata hapa na utaiwacha wapi? Hapa. Dunia hii ulikuja nayo, ulipata hapa, na ukitoka utaiwacha hapa. Hakuna kitu utatoka na hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumalizia, yasema sababu ya 10 hiyo, sio? Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulu ibnu adamu mali mali, mwanadamu asema mali yangu mali yangu, hichi ni changu, hichi ni changu. Lakini mali yake ni tatu peke yake, ni kile alichonunua akala makanywa, imeingia ndani ya mwili wake. Nimesikia njaa nikaenda nikachukua mkate nikala, imeingia kwangu. Ulichokula hicho ndo chako. Namba ngapi? Moja. Mtume anasema dunia yako yote ni tatu. La pili ambayo ni yako ni kile ambacho ukanunua nayo mavazi, ukavaa mpaka ikaisha, ukatupa, hakuna mtu aweza kuvaa. Hii kilemba ikiparara, madamu nyumbani wakatakata afanya kama dasta. Kwa nini imeisha, sio? Kisha jambo la tatu, dunia ambayo ni yako ni ile sadaka uliotoa ukaitanguliza, mengine yote umeachia watu, mengine yote umeachia watu. Lakini hakika ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema dunia hii yako ni tatu peke yake. Ukirudi nyuma, wallahi hadithi hii nimeiangalia hivi nikaiangalia vile, kwa hakika ni ukweli wallahi. Dunia hii ni kile ulichokula ilichoingia kwa tumbo yako ukapata nguvu, hiyo umeitumia wewe. La pili ni kile ambacho umetumia kustiri mwili wako. La tatu ni ile sadaka umeitanguliza uipate mbele ya Mwenyezi Mungu. Everything else umeachia watu.
Gari umeachia mtu, si yako hiyo, hiyo ni ya watu. Kwa hivyo dunia hii ukitaka kuishi maisha ya furaha isikuwe ni kitu kubwa mbele ya macho yako. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba akisema, Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina. Gari imevunjika, sijui duka imeungua, alhamdulillah, kidogo ilikuwa sina leo, go on with life. Mwenyezi Mungu atujalie imani yetu ifike huko inshallah. Yote yawezekana, lakini hii ya mwisho naona mmenyamaza. Naona hii ya mwisho kidogo matata, lakini Allah atatuwezesha inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.